Mjadala kuhusu sakata la kuwahamisha wakazi wa Ngorongoro ambao wengi wao ni kutoka jamii ya Wamasai umeendelea kuchukua taswira tofauti licha serikali hivi karibuni kutangaza kurejeshwa kwa baadhi ya huduma zilizokuwa zimesitishwa kwenye baadhi ya maeneo ya Ngorongoro. Tangazo lililokuwa limeenda sambamba na kufutwa kwa baadhi ya vitongoji, vijiji na kata za eneo hilo. Jambo TV imeendelea kufuatilia sakata hili linaloibua maswali na sintofahamu kila uchwao kutoka kwa makundi ya watu mbalimbali kuanzia vyama siasa, vyama vya kitaaluma, viongozi wa dini, wanaharakati na hata serikali yenyewe, kila mmoja akitoa maoni, mawazo na mtazamo wake kuhusu jambo hilo. Kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii, mwanasheria na mwanaharakati Fatma Karume amehoji endapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa mamlaka ya kuondoa huduma za kijamii kama vile afya, shule, barabara na kadhalika kwa anavyojisikia na kuzirejesha kwa anavyojisikia, ambapo katika hoja hiyo amedai kuwa endapo rais anaweza kufanya hivyo, basi Watanzania si raia bali ni watumwa. Amedai kuwa yeye binafsi amekwazika na kushtushwa kuona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali anaiongoza inaondoa huduma za kijamii Ngorongoro, ambapo athari zake ni pamoja na watoto kutokwenda shule, wagonjwa kukosa maeneo ya kupata huduma za afya ikiwemo kina mama kujifungulia nyumbani, wafugaji kukosa maeneo ya malisho na kadhalika, jambo ambalo amelitaja kuwa ni dhambi kubwa kwa kuwa hakuna maendeleo yoyote yanayofanyika kwa eneo husika. Fatma Karume anaandika, ukishachukua na huduma za kijamii kwa miaka, kuna athari kubwa that you'll never be able to correct. Pili, kuzirejesha inachukua muda. Hazitorudi kwa kuwa SSH, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katoa amri, kuna mobilization. Kwa hiyo Maasai wataendelea kusafa, yani kuhangaika kwa miaka mingi ijayo. Why did she do this? Yani kwa nini amefanya hivi? Fatma Karume ameandika kupitia akaunti yake ya mtandao wa X. Kufuatilia sintofahamu hiyo, Fatma Karume amedai kuwa sasa itachukua miaka mingi sana jamii ya Wamasai kuiamini serikali, kwani huduma za kijamii zinahitaji uaminifu baina ya jamii lengwa na serikali, na kwamba mtazamo wake unaamini kuwa wajawazito itawawia ngumu kujifungulia kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya, jambo ambalo litapelekea kuongezeka kwa vifo vya wazazi na watoto. Kupitia machapisho hayo aliyoweka kwenye mitandao ya kibinafsi ya kijamii, Fatma Karume ambaye pia amewahi kuwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS amedai kuwa Maasai wameonyesha umma kuwa kwenye kudai haki hupaswi kupeleka watu wachache mbele, kwa kuwa wakipelekwa mbele watu wachache itawaiwia ngumu serikali kushughulika nao. Hivyo amepongeza hatua za Wamasai kufanya maandamano na pamoja na kuunga katika jambo hilo. Fatma ameandika hivi: Wamaasai wametuonyesha sote kuwa haki zinadaiwa, mtawala hagawi haki. Ni matumaini yangu kuwa Tanzania watadai haki. Serikali Wamaasai walitegemea kuwaletea maendeleo ndiyo inawachukulia huduma zote za kijamii ili kuwalazimisha kuhama. This is inhumane kabisa, aibu, akimaanisha huu sio, hiki ni kinyume na utu kabisa. Itakumbukwa kuwa Fatma Karume ametoka kwenye familia yenye historia ya uongozi iliyohusika kwenye nyanja mbalimbali za kimageuzi. Hivyo jina la Karume ni jina linalotajwa kwa heshima kubwa sana nchini na hata nje ya mipaka Tanzania, kwa kuwa hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni babu yake. Lakini kama hiyo haitoshi, Alhaji Amani Abeid Karume ambaye ni rais wa awamu ya sita ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni baba yake mzazi. Hata hivyo, msimamo wa Fatma Karume kwa miaka mingi umekuwa ukiwashangaza wengi, kwa kuwa imezoeleka kuona watoto wengi wa wakubwa na vigogo mara zote wamekuwa wakifuata njia za wakubwa zao, lakini kwake imekuwa tofauti, kwa kuwa licha kuzaliwa kwenye mizizi ya CCM halisi, lakini yeye amechagua njia yake kukosoa maamuzi mengi yanayofanywa na serikali za CCM kwa nyakati zote, jambo ambalo linapelekea kujijengea umaarufu mkubwa hapa nchini na pengine hata nje ya nchi, kwa kuwa kwa kiasi kikubwa washirika wake si wanazi wa CCM bali ni wale waliokuwa kinyume, hususan wanaharakati na wafuasi wa vyama vya upinzani. Kama nilikuwa nataka uteuzi wa SSH, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, si ningebaki kimya tu. Sijaelewa kuwa watu wazima na akili zao waliepewa dhamana ya kuendesha nchi Wamekaa kabineti, yani baraza la mawaziri, na wakaamua solution ni kuondolea Wamaasai huduma za kijamii mpaka waondoke Ngorongoro. It's too evil to even contemplate. Fatma Karume ameandika hivyo kupitia mtandaoni. Fatma ametolea mfano wa kinachoendelea ukanda wa Gaza kwa kudai kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwaondolea Palestina huduma za kijamii ili waondoke Gaza na Waisraeli wachukue ardhi hiyo. Amedai kuwa kitendo cha serikali kuwanyima watu 100,000 huduma za kijamii kama afya, shule, maji, barabara na zinginezo ili wahame ni ukosefu wa haki za binadamu. Haya ndiyo aloandika Fatma Karume, na anaendelea kuchapisha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo yeye ana akaunti zake, huku akielezea mitazamo yake juu ya yale ambayo yanaendelea nchini. Na miongoni mwa mambo ambayo tukugusia leo, amekuwa akiandika kuhusu mambo mengi, ila leo tunakugusia kuhusiana la Ngorongoro. Endelea kufuatilia Jambo TV.